E bana, hivi sasa ni saa 3 na dakika 40 za usiku. Mafundi bado wanaendelea na kazi ya kutengeneza jukwaa ambalo msanii Diamond Platnumz atatumbuiza siku ya kesho kwenye viwanja hivi vya Eden Garden. Na kama ambavyo kutazama mafundi kila mtu amepangiwa sehemu yake, kila mtu anajua ana professional yake, unajua zile yes. Na hili ndilo eneo ambalo msanii Diamond Platnumz atatumbuiza siku ya kesho. Hii ni Retro Tour. Ilianzia pale Mwanza ikadondoka Dodoma, lakini pia ikaja Mbeya na sasa ipo Arusha. Na kwenye hizo ama kwenye hiyo mikoa yote tukiachana na Mbeya, tukiachana na Mwanza kumradhi, mikoa yote hiyo tulikuwepo na video zote, ukishuka chini unaweza ukaenda ukatazama performance zote za msanii Diamond Platnumz. Na sasa tuko hapa Mbeya na tupo hapa kwa ajili ya kukuonyesha namna ambavyo stage ilivyofungwa, lakini pia namna ambavyo vitu vinavyopangwa na vinavyopangika, au sio? Hii ni stage. Ukitazama hii stage kiukweli kabisa tunaweza sema ni uwekezaji mkubwa sana umefanyika. Yaani hili neno nalirudia kila saa kwa sababu tukirudi nyuma, muziki wa Bongo Flava tulikuwa tunafanya show kwenye stages za kawaida sana, lakini the more siku zinavyozidi kuendelea tunaona kabisa mabadiliko makubwa ambayo muziki wetu wa Bongo Flava unazidi kukua kila siku, au sio? Lakini pia tunaona Diamond Platnumz ameweza kuweka thamani kwenye muziki, lakini pia thamani yeye mwenyewe, ile thamani ambayo amejiwekea leo anaweza kutengeneza stage moja kubwa sana ambayo stage hii atatumbuiza yeye mwenyewe, yani yeye ndiye ambaye ataitumia hii stage kwenye kutumbuiza ama kwenye kutoa burudani akiwa na bendi yake, au sio? Lakini pia naweza sema hii ni stage kubwa sana kwa Afrika Mashariki, hata dunia kwa ujumla, kwa sababu ulikuwa ukiona stage kama hii ikifungwa, basi hapo unajua kuna almost list ya wasanii wasiopungua 30 ndio ambao watatumbuiza, lakini hii kwa hapa Tanzania ni Diamond pekee ndiye ambaye anaenda kutumia stage hii kubwa. Hebu tazama, hii ni sehemu ambayo atakaa VIP, lakini pia ukirudi kwenye stage tazama hizo lights zilivyofungwa, taa zilivyofungwa, tazama hizo screen, ni screen kubwa sana. Mimi juzi kati bana nilikuwa nataka nikakodishe screen hizi screen ambazo naziona hapa, yenyewe ilikuwa ni ndogo sana, nikaambiwa ilikuwa ni kwa masaa 900,000. Sasa imagine screen kubwa kama hiyo ukikodisha kwa siku moja ni pesa kiasi gani? Kwa hiyo hapo unaweza ukaona ni kiasi gani msanii Diamond Platnumz ameweza kuwekeza kwenye show yake ama kwenye tour yake hii ya Retro Tour. Lakini pia shout out nyingi sana ziende kwa hawa jamaa Tala Waves kwa sababu kiukweli wameweka pesa nyingi sana, wameweka ubunifu kwenye kuandaa jukwaa kubwa kama hili. Hebu niambie wewe, ni msanii gani hapa Tanzania uliona akitumia ama akitengeneza stage kubwa kama hii kwa ajili ya yeye kutumbuiza, tukiachana na Diamond Platnumz? Hebu niandikie hapo chini. Lakini pia unamzungumziaje Diamond Platnumz na tour yake hii ya Retro Tour? Niandikie hapo chini, what do you think kuhusiana na yeye. Lakini pia kwa wale ambao wanapambanisha na wasanii wa hapa Tanzania, comment yako ni ipi? Unadhani Diamond anaendelea ama anapaswa kuendelea kupambanishwa na wasanii wa hapa nyumbani Tanzania kwa level ambayo amefikia? Niandikie hapo chini. Hii ni PMTV2. Tazama namna ambavyo stage hii ikiwa inarekebishwa hapa Arusha.
Nianzie wapi?
Tanzania na East Africa. Ni wenyewe semeni ukweli wanangu. Njoo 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 njoo. Njoo nikuonyeshe. Sisi amekamilika wanangu.